Mfano hatuna umoja wetu, hatuna sehemu ambayo wote tunakuwa pamoja, alafu mtu mmoja anaenda kuongea kwa niaba. Kwa hiyo na hata sasa hivi kwenye sanaa of course, na hata mheshimiwa naye anaona kwamba hamna watu, hamna sauti ya mtu mmoja anayezungumza kwa niaba ya watu walio wengi. Kwa hiyo inaonekana huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, ndio maana anasema kwamba ni vizuri sana wote tukawa pamoja. Kwa hiyo nafikiri tunapoendelea kuwa na tukawa tunajitambua, ni vizuri tukaua makundi na tukaua ubinafsi na tukawa kitu kimoja, alafu tukawa tuna mmoja ambaye anaenda kuongea kwa niaba yetu, ambaye tukamwamini kwamba huyu ndio anaenda kuzungumza kwa niaba yetu na akafanya vizuri. Kwa hiyo nakubali kweli hiyo hali ipo. Na nashukuru madhari nani ameiona, mheshimiwa ameiona. Mimi najua tunaweza kuifanyia kazi ili tuweze kusonga mbele.
Na unadhani kwa mkutano huu ambao umefanyika leo, unadhani ni kipi unatamani kifanyike baada ya mkutano huu kufanyika? Yaani unatamani kitu gani ukione kinafanyika kwa wasanii, hasa kwa nyinyi ambao mnachekesha?
Mimi nafikiri kwa umoja wetu, sijui umepangaje, lakini kwa umoja wetu na ukaribu na viongozi, especially wale viongozi ambao wanasimamia wasanii, ni vizuri wakatutumisha. Sababu baada ya hapa kila mtu anarudi kwao, kila mtu anaenda kwao. Ambaye ataweza kutukutanisha tena ni viongozi wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa viongozi ambao wana dhamana hiyo basi waweze kufanyia kazi katika haya mambo ambayo mzee wetu ameyaongelea, waweze kuyachukua, alafu baadaye wawe na namna nzuri ya kutuweka pamoja ili tukienda na tukaweza kwenda tukikutana mara mbili mara tatu, umeona, mara nne mara tano, tunaweza tukawa na jambo moja zuri. Ndio maana mheshimiwa amesema ana vitu kadhaa, lakini anatusubiri kama tutarudi tena.
Zungumzia swala la mikopo. Watu wengi sana wanatamani kufanya vitu vingi kwa wakati mwingi, lakini swala ambalo linabana ni pesa. Sasa katika swala la mikopo, unahisi kwamba itakuwa ni kitu sahihi sana kuwasaidia nyinyi kuweza kutoka kufanya kazi nyingi, au ni vipi? Unalionaje swala hili?
Sijui, kwa sababu unajua kukopa kama kukopa kunataka namna gani wewe utarudisha. Kwa hiyo hata katika wasanii tuseme, mikopo ukipewa leo milioni 20, lazima kwanza ulisome soko hilo lipo, kwamba utakapoitoa hiyo kazi yako labda inaitwaje, sijui, labda Kilio cha Samaki, movie hiyo ya Kilio cha Samaki itanunuliwa, watu waweze kujaa na kulipa kuweza kurudisha hivyo. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanakiangalia. Kwa hiyo nafikiri namna wakikipanga au wakikiangalia ni vizuri wakakiona kwamba bwana, mimi nafikiri tukichukua hela na tukapanga vizuri, pewa elimu ya pesa, kwa sababu wasanii wengi wamepokea hela, wametumia vibaya, labda walishafanya vizuri wakatumia vibaya wakapotea. Kwa hiyo nafikiri wakipewa elimu hiyo ya namna hiyo na baadaye wakaweza kuchukua hizo hela vizuri, hata leo ukampa milioni 20, mtu anaweza akaipanga vizuri akaiweka kwenye kazi na akafanya michakato mizuri na baadaye karudi vizuri.
Wewe ni msanii mkubwa sana na watu wengi wanakujua. Una neno lipi la mwisho ambalo unahisi linaweza likawa ni chachu ya wao kubadilika na kufikia hatua fulani ambayo unatamani kufika?
Kwa watu sasa au kwa wasanii?
Kwa wasanii kiujumla.
Kwa wasanii mimi nafikiri niungane na kakaangu Haji Manara alivyoongea ya kwamba kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo ni wakati wa mtu kujitambua na kuweza kujua ya kwamba pesa nyingi za kwenye labda tuseme mfano, nikimtumia labda kangu Diamond, pesa nyingi hatoingiza kwenye wimbo wake labda Watetema, lakini pesa nyingi ambazo tunaweza tukamwona leo Diamond anazo, labda pengine zinatokana na mkataba labda ambao ameingia na Pepsi juzi, mkataba labda ambao ameingia na kwenye hiyo Wasafi TV, Wasafi FM, ambayo it's going beyond kwenye ile kazi anayoifanya. Lakini pia hata wachekeshaji ambao tunafanya, unaweza kukuta ya kwamba katika performance ile na kusimama na kufanya show, kama mfano mimi na show nafanya hivi karibuni ya comedy, pengine hiyo haitoingiza sana, lakini watu fulani labda wa maji wakaona labda ni Hill Water labda nani, wakaingia wakakupa nani vizuri. Kwa hiyo kwenye nafasi ambayo unakuwepo, ukiweza kuiuza ile brand yako vizuri, ikanunuliwa ile brand as a brand, inaweza ikakuletea pesa nyingi sana hapo baadaye.
Asante sana.